Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Ukitaka kusifu pahala ambapo hapana makosa, hapana upungufu, hakuna dosari, basi sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Ya Rabbi zawadna taqwa, e Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe zawadi ya ucha Mungu. Waghfir lana dhunubana, na utusamehe waja wako makosa yetu yote tuliyoyafanya. Wayassir lana alkhaira, na utuwepesishie kheri sisi, haithu kunna, popote pale ambapo tutakuwepo sisi, tuwepesishie kheri tufikie. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa huwa waliyul muttaqin, na nashuhudia ya kwamba hakuna afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, ambaye yeye ni kipenzi cha watu wema na pia vile vile ni kipenzi cha wacha Mungu. Wa nasirul mu'minina, na yeye Mwenyezi Mungu pia ni mwenye kuwanusuru waumini. Wa alimul asrar, na pia ni mjuzi wa siri zote, kujua kwenyewe ilma al-yaqin, kwa ujuzi uliokuwa na yaqini. Wa kashifu dhurri, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye peke yake mwenye uwezo kuondoa madhara. Anil baisina, kutoka na wale wote wenye hali mbaya, kuanzia maradhi na umasikini na kila aina hali mbaya. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo kuondosha kabla hali hizo. Wa qabilu tauba, na vile vile Mwenyezi Mungu huyo ndiyo mwenye uwezo kupokea toba kwa viumbe vyake. Ani taibina, lakini kwa wale tu watakaokuwa tayari kurejea kwake Mwenyezi Mungu akatubia. Yabsutu yadahu billaili, hukunjua Mwenyezi Mungu mkono wake nyakati za usiku. Liyatua musiu nahar, ili kumpokelea toba na kumsamehe aliyefanya uharibifu mchana. Wayabsutu yadahu bilnahari, na Mwenyezi Mungu huyo humkunjulia mkono wake mchana, anaukunjua mkono wake mchana, liyatuba musiu laili, ili kumpokelea toba yule aliyefanya makosa usiku. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Huna jami'atul aqaid. Ndugu Waislamu, hapa tulipo sasa tuko katika chuo maalumu cha itikadi, chuo ambacho kitatupatia kitu kiitwacho aqida iliyokuwa sahihi. Na tukiwa katika kipindi ambacho nyoyo hutulia kwa Mola wake, humuelekea zaidi Mola wake, ni kipindi kizuri cha kumfundisha mtu aqida iliyokuwa sahihi na akaondokea vyema. Aqaidul islamia, itikadi hiyo si nyingine isipokuwa itikadi ya Kiislamu sahihi. Ayuha alikhwatu almu'minun, enyi ndugu waumini, uqaddimu lihadharatikum, basi naleta kwenye hadhara yenu hii ad-darsa fi qismi al-imani, somo maalumu katika muhadhara wetu wa leo jioni hii katika kifungu maalum cha imani. Na ili tufikie katika lengo hilo, waqad wajjahana, kwa hakika darsa hii itatuelekeza ila tabi'iin jalil, kuelekea kwa tabi'i mtukufu. Tabi'i ni mtu ambaye alikuja duniani kwa kuwafuatia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Tena akafuatia yeye. Ni katika karne ambazo bora hizo duniani kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairul quruni, bora ya karne duniani, ma ana alaihi wa ashabi, ni ile karne ambayo mimi nilikuwa juu yake naishi pamoja na masahaba wangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha inafuatia vile vile ya wale waliofuatia masahaba wangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wengine vile vile waliofuatia hao matabi'i tabiina. Ama hizo ni karne, ni katika karne bora sana duniani. Ukitaka kujua ulifanyalo ni sahihi au si sahihi, macho yako yote uangalie kwenye karne hizo tatu, hapo ndipo utapata ukweli ulivyo. Tena baada ya hapo inakuwa mambo tena mambo yameharibika. Lakini khairul quruni, bora ya karne, ma ana alaihi, ni ile ambayo mimi nilikuwa juu yake naishi karne hiyo. Thumma mimi pamoja na wa ashabi, masahaba wangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha ile ambayo imefuatia ya wale ambao waliokuja baada yao. Thumma alladhina yalunahum, kisha nyingine iliyokuja waliofuatia baada yao. Naam, katika darsa hii ambalo lengo lake kuu ni kutupeleka katika imani iliyokuwa sahihi, na tunachagua katika darsa hii kumpata tabi'in jalil, na si peke yake, wa ila ibnatihi, pamoja na binti yake wa kike tabii huyo. Kwa nini? Liyulqi alaina darasan, ili atupatie sahaba tabii huyo pamoja na binti yake, atupatie somo maalumu fil imani almutlaq, katika imani ya moja kwa moja, hakuna kwenda kulia na kushoto, moja kwa moja wachuma kitu maalum imani, jambo ambalo limewapotea watu wengi hilo. Mtume anafika kusema jaddidu imanakum bila ilaha illa Allah, zifanyeni mpya imani zenu kwa tamko la la ilaha illa Allah, kwa sababu inaonekana hata wakati huo watu ilibidi waambiwe maneno hayo, imani imelegalega, imeanguka anguka, imepungua pungua. Kwa hivyo ni katika darsa ambayo muhimu mno ndani ya kipindi kama hichi. Darsan fi imani almutlaq, ni somo maalumu hilo katika imani ya moja kwa moja. Ayuha alikhwatu alaiza, enyi ndugu watukufu, moja kwa moja nitakuwa natumia nafasi ya kuruka zaidi kwa spidi kubwa, moja kwa moja ila Dimashqi, mpaka katika mji wa Damascus. Baada ya hapo soka vile vile itabidi niondoke, wa antakilu min Dimashqi, niondoke kutoka Dimashqi ila Masjid al-Habibi al-Mustafa salawatullahi wasalamuhu alayhi, mpaka kwenye msikiti wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hapo tutalipata lile lengo letu ambalo tunalitakia hapo, na moja kwa moja ala suratin, kwa wepesi uliokuwa sana. Nahnu alana, sisi hivi sasa tujione, tujifikirie kwa nyoyo zetu, kwa akili zetu, moja kwa moja fi Dimashqi, tuko ndani ya mji wa Dimashqi. Katika Dimashqi al-khalifatu, wakati ule khalifa aliyokuwa amekalia kiti cha uongozi Abdul Malik ibn Marwan, ni amiri aliyekuwa akiitwa Abdul Malik ibn Marwan. Yeye kwa hakika yatarabau ala arshi lhukam, ndiye aliyekuwa amekalia katika pembe zake zote nne kiti cha uongozi. Alkhalifatu lana, katika mji huo khalifa huyu hivi sasa yursilu ila amilihi, anapeleka ujumbe rasmi kwa mfanyakazi wake akiitwa Hisham ibn Ismail, anampelekea ujumbe rasmi. Wayaqulu lahu, na anasema kumwambia mjumbe huyo, idhhab ila almadinati almunawwara, Sham, na ujumbe rasmi nataka uelekee mpaka Madina Munawwara, na ukifika Madina moja kwa moja ukamtafute umpate ila Said ibn al-Musayyib, mpaka kwa bwana Saidi, mtu aitwaye Saidi ibn Musayyib. Huyu nataka kuona naye na ujumbe muhimu sana kwake yeye. Hadha huwa tabi'i, huyu ndo tabii wenyewe tulomkusudia kuipata darsa imani hapa. Tabii ambaye alikuwa al-ali al-alim, aliyekuwa mjuzi sana, kasoma kabobea. Alwara, aliyekuwa mcha Mungu kwa kiasi chake. Almuhadithu, aliyekuwa mbingwa kabobea katika fani ya hadithi, na vile vile alfaqihi, mjuzi wa dini vizuri sana. Azahidu, zaidi ya hayo alikuwa ni mwenye kuipa mgongo dunia sana. Anamwambia Malik ibn Marwan, mjumbe wake, idhhab ila Saidi ibn al-Musayyib, nenda Madina mpaka ukampate Saidi ibn Musayyib, na ukifika wakul lahu, sema kumwambia yeye Abdul Malik ibn Marwan, ntaje mimi, mwambie nimetumwa na Abdul Malik ibn Marwan, ujumbe wake ni kwamba kantuma kwako, yuridu, anataka mjumbe nani bwana huyo, an yakhtuba ibnataka, kumposa mwanao, mtoto wa kike uliye naye, na anayemposea si kama anataka yeye, ila ibnihi, anataka kumposea mwanawe wa kiume ambaye akiitwa Alwalidi ibni Abdul Maliki, anataka amposee Walid ibn Abdul Malik. Kama ukijua Abdul Malik bin Marwani ni amiri al-mu'minin pale kwa tule, na wakati huo tena si katika karne ambazo zilikuwa ni bora, chamalizika. Wakikaa watu wanakaa kwa madaraka mengine, uongozi wao na kwa uongozi mwingine. Kwa hivyo dunia wanakuwa wamepa mbele zaidi, na kila walichokizaa wanakitakia nafasi ile ile alionayo wao waipatie na vile vile. Kwa hivyo mwanawe kipenzi mwanamme Alwalidi anataka kumposea mtoto wa bwana Saidi ibn al-Musayyib ambaye ni tabi'i aljalil. Mjumbe katumwa rasmi, anamwambia nitaje mimi. Ukishanitaja mimi atakuwa tena hana kulia kushoto. Ah, mheshimiwa, mtoto mheshimiwa, mtoto bwana mkubwa, wewe nitaje mimi. Ayuha alikhwatul amajid, enyi ndugu watukufu, nahnu alana, sasa sisi hivi sasa, fi masjidi lhabibi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Moja kwa moja safari imetuchukua kutoka Dimashki mpaka katika msikiti wa Mtume. Katumwa mjumbe rasmi amtafute Saidi ibn al-Musayyib, na atampata mashuhuri pale msikiti wa Mtume, adasa pale za hadithi, tafsiri Qur'ani, ana hivi ana hivi, yeye mwanachuoni pale yuko, na akimtaka pale hampotei, hamkosi kabisa, anampata tu. Fi masjid al-Habibi al-Mustafa fi madinati al-Munawwara, tuko katika mji wa Madina Munawwara. Waqad qala sayyiduna, na kwa hakika alisema bwana wetu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na msikiti huu. Kuna hadithi mbili, moja sahihi na moja ina udhaifu kidogo. Iliyokuwa dhaifu, Mtume kasema ya kwamba yoyote Muislamu, man salla fi masjidi hadha, atakayeswali katika msikiti wangu huu, 40 faridha, kiasi cha fardhi 40, Fardhi 40 hizi, la tafutuhu faridhatun, haikumpotea hata fardhi moja. Basi matokeo yake kataba Allahu lahu, humwandikia Mwenyezi Mungu mtu huyo baraatan min aladhabi, yuko mbali na adhabu, na vile vile wa baraatan min an-nifaqi, na mbali kabisa na unafiki. Lakini hii dhaifu, na utagundua kuna udhaifu fulani ndani yake, kwa sababu katika msikiti huo kuna watu walipata vipindi kuliko 40 kwa mamia, lakini haikuwa baraatan katika adhabu la nifaqi. Wakatoka ndani yake msikitini wanasali mle mle, watu wanafiki sana. Alikuwemo mle akisali Abdullah ibn Ubay bin Saluli, kasali mtume sana huyu, lakini matokeo yake mambo yakawa mazuri. Ameswali Thalaba nyuma ya mtume miaka na miaka, lakini matokeo yake ni kwamba hali kwa mbaya. Hadithi dhaifu kwa upande fulani, lakini iliyokuwa sahihi ni kwamba swala moja ndani ya msikiti ule ni sawasawa na swala 1000 katika msikiti mwingine duniani, ukiondoa Baitillahi lharami na Masjid Aqsa, basi msikiti mwingine duniani kote kule, basi swala ya pale akibahatika mtu mmoja kwa 1000. Ama hiyo sahihi, haina mushkili. Basi hapa ndipo ambapo anapatikana sasa Saidi ibn al-Musayyib, na mjumbe ametumwa, anatakiwa mwanawe wa kike. Tuangalie makini sana sasa, tuko pala muhimu mno. Ni suala ambalo linahusiana moja kwa moja na jamii, kuhusu nani na nani, mzazi na mwana. Mambo yetu mengi huharibika kati ya watu wawili hawa, ama kaharibu mzazi au kaharibu mwana, au wameharibu watu wawili. Na la msingi kimekosekana kitu kikubwa sana, hakuna dini ya Mwenyezi Mungu kupewa kipaumbele, mambo huharibika sana. Hebu tutege masikio tusikize kadhia hii. Katumwa mjumbe na kenda moja kwa moja mpaka Madina hii Munawwara, na anafika mpaka msikiti huu. Tayib, kufika katika msikiti huu, alana yajlisu at-tabi'i, mjumbe aliyetumwa anamkuta amekaa kitako tabi'i Saidi ibn al-Musayyib fi Masjid al-Mustafa, ndani ya msikiti wa mteuliwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anarithi mambo aliyokuwa akiendesha mtume wa Mungu pale masahaba pale. Na ukiitaka dini bwana, dini hasa iko Madina pale pahala pale, mpaka swala yake iko tofauti na duniani popote pale. Khushu'i yake, rukuu yake, sijida yake, kila jambo lake, mpaka raa yake. Ukibahatika kufika pale utajihisi kwamba sasa uko mbele ya Mwenyezi Mungu kweli hasa. Bas yaqra'u ala nnasi, kafika kamkuta Saidi ibn Musayyib anawasomea watu msikiti huo mtume Mwenyezi Mungu darsa at-tafsir, anawasomea darsa ya tafsiri ya Qur'ani wal hadith, na darsa za hadithi za mtume. Wa baada inqidha'i aljalsa, na baada ya kumalizika kikao cha darsa, sasa mjumbe aliotumwa yakhtala bihi, anatafuta nafasi ya faragha baina yake yeye huyo aliotumwa kwake, anatafuta nafasi ya faragha mabuuthu lkhalifa, aliyepelekwa na khalifa. Kaipata nafasi ya faragha, kapeleka maombi yake, anataka kuonana na shekhe yule. Wayaqulu lahu, na kuipata faragha anamwambia inna amira almu'minina, hakika kiongozi wa waumini Abdul Malik ibn Marwan, bwana Abdul Malik ibn Marwan huyu kwa hakika yakhtubu ibnataka, anamposa mwanao wa kike, na si kama anamposea mtu ambali, Ila ibnihi, anamposea mwanawe kwa jina yeye Alwalidi, na mwanawe huyo moja kwa moja amekwisha mwandikia maandishi maalum waliyil ahdi, kwamba yeye ndiye atayemsuccess baba yake kwa kukalia kiti kile. Angalia vizuri Said ibn Musayyib, ni kwamba mwanao binti yako ulomzaa mwenyewe kanituma mimi Amiri lmuminina kumposea mwanawe. Inama ukiinuka ukiwaza ni kwamba Amiri lmuminina Abdul Malik anajulikana, anamposea mwanawe Alwalidi, na huyo ndiye alwalii ahdihi, ndiye atakayekuwa mwandikiwa wa ahadi yake, kwamba akiondoka yeye moja kwa moja uamiri ukamate yeye. Mwanawe ni Walid ibn Abdul Malik. Sasa mjumbe alipoona ya kwamba mwanachuoni hakuonekana uso wake kushtuka, hakubabaika, kaka kimya, anamsikiliza mjumbe anasema nini, katulia kabisa kabisa, kama mwagiwa maji ya baridi. Akaona hapa mbona hivi, wayakilu lahu athanaa, akaanza kumpimia sifa mbalimbali. Na hivyo bwana, usifanye maskhara, bahati hii haiji mara mbili, hii ni kwamba uitunze sana, umebahatika. Kwani wako wangapi duniani wameachiliwa mbali, ameonekana mwanao binti yako. Usichelewe kutoa jawabu, nafasi ndio hii, maisha ndio haya. Anaokuposea binti yako ni Amiri lmuminina kumposea mwanawe. Akaanza kumpimia pale sifa chungu nzima, wal ighraa, na mengine ni ya kumghuri, yaani anampambia dunia, anamchorea drawing ya ulimwengu ulivyo, na kwamba maisha yako hayatakuwa katika matatizo. Angalia hali yako nayo sasa, unakaa msikitini hapa unasomesha na hivi na hivi, hali yako hivi na familia yako iko katika hali kama hii na hivi na hivi, lakini bahati imekuja hii, mwanao anatakiwa na Amiri lmuminina Abdul Malik ibni Marwan. Wayaftahu, na vile vile baada ya kumfungulia mambo hayo akamfungulia tena abwaba dunia, milango ya ulimwengu, anamuonesha ya kwamba sasa maisha yako yashabadilika. Mzaa chema, baba wa mtoto ambaye anaposwa na Amiri Muminina, bwana mzaa chema, unadhani hali yako itakuwaje wewe? Wewe ndiye utakayekuwa mkwe wa Walidi ibn Abdul Malik. Kaa ukijua utakuwa na hali gani wewe. Wacha upuuzi bwana, usije ukafa vibaya, usije ukafa maskini. Nafasi ishakuja hii na hivi na hivi. Bado Saidi ibn Musayyib amekaa kimya kujibu kitu, akaendelea kumpambia na kumfungulia milango ya dunia. Amama ainaihi, anamwekea mbele ya macho yake dunia ilivyo, nyumba zako utakuwa nazo, maisha ya mwanao na hivi na hivi, na mashamba sikwambii idadi yake tena, na sidhani kama kiko utakachokitaka ukakikosa. Namna hivi, nipe jawabu rasmi basi, nimetuma kwa ajili yako wewe na hivi na hivi. Kamaliza juhudi zote kwa hakika, lakini walakinna Saidan, lakini mwenyewe Saidi ibn Musayyib kana yuraddidu qawlahu ta'ala, jawabu yake ni moja tu, anarejesha kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, anamwambia qul mata'u dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Akamwongezea mbele aya akamwambia aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Akamsomea aya katika Sura Nisai nambari 78 kuanzia 77 mpaka 78, aya mbili kampa moja. Kila akimpambia anamwambia kwa hakika Qul mata'u dunya qalilun. Mwenyezi Mungu amesema, Muhammad, waambie watu starehe za dunia chache mno, siku zake kidogo sana, pumzi wakati zinapokuwa zenye kumpendeza mtu na uzima ni muda mfupi mno, mara mambo hubadilika, vile vitamu vitamu vikawa mtu tena vinamdhuru, vile vizuri vizuri kwa sasa hivi marufuku kwake yeye, marufuku. Qul, Mwenyezi Mungu anasema waambie, mata'u dunya qalilun. Mjumbe sasa kashangaa, eh? Waambie starehe za ulimwengu chache mno, wal akhiratu, na waambie hiyo akhira, khairun, ni bora zaidi, liman ittaqa, kwa yule ambaye amemcha Mola wake. Wala tudhlamuna fatila, na wala hamtodhulumiwa nyinyi viumbe hata ujuzi mwembamba ulioko kwenye koko ya tende, hata ile kama amali yako ndogo mno, basi naam, Mwenyezi Mungu atailipa, atailipa tu. Na alikuwa akiona, alikuwa akijua, alikuwa wewe huwazi jambo lolote katika moyo wako isipokuwa kwanza linampitia yeye. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, Mwenyezi Mungu anaingia katikati baina ya mja na moyo wake. Kwanza lazima limpitie yeye jambo, alafu baadaye ndo awazi mtu. Kwa hivyo anakujua juu chini, chini juu, hata kudhulumu hata ugamba wako kuwatende katika amali yako. Dhikri umeitoa kimoyomoyo, ulimi tu ndo uliotikisika, hakusikia hata jirani yako, peke yako. Mwenyezi Mungu anajua, Mwenyezi Mungu anasikia, yeye anasikia mpaka mwendo wa mdudu chungu aliye mweusi apitaye katika kiza totoro katika jabala kubwa, basi anamjua anapita nani hivi sasa. Mdudu chungu. Seuze tena amali takatifu ya mja wake kama vile kumtaja yeye, na ametoa amri hasa, udhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu dhikran kathiran, utajo uliokuwa mwingi mno. Sikwambii tena mtu aingie hapo, mdudu chungu anajulikana. Sikwambii ulimi wako utikisike kwa ajili yake yeye. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi kursi aljalil, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu kwangu mimi. Idha dhakarani, anaponitaja mimi, wataharakat biya shafatahu, na ikatikisika kwa ajili yangu mimi midomo yake miwili. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alimradi wataharakat biya shafatahu, ikatikisika kwa ajili yangu mimi kutajwa midomo yake miwili. Basi ana inda dhanni abdi bi, mimi niko mbele ya dhana ya mja wangu wakati amboshughulika na mimi, niko kwenye dhana yake. Anataka nini? Kinamsumbua nini? Ana maadui wangapi? Kwani nani wasowezekana? Kwani anamtabisha mja wangu, anamuudhi, anamhangaisha mpaka pahala anapachukia, hapakaliki kwa ajili yake yeye. Basi ana inda dhanni abdi bi, mimi nani huyo? Jalla jalaluhu. Inda dhanni abdi bi, niko mbele ya dhana ya mja wangu anapokuwa ameshughulika na mimi. Wataharakat biya shafatahu, na ikatikisika kwa ajili yangu mimi midomo yake miwili. Ananitaja, ananiomba, ananitaka msamaha, niko kwenye dhana yake, namwangalia vizuri mja wangu ule. Bas ikawa Saidi ibn al-Musayyib anarejesha aya hizi mbili katika Sura Nisai 77 na 78. Anamwambia kila akisema sifa zake, anamwambia qul mata'u dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila aina ma takunu yudrikumul mautu, popote mtakapokuwa binadamu yatakufikeni mauti tu. Wewe unanitajia mimi makasri na hivi na hivi, nitakufa mimi, lakini hivyo na wewe mwanangu na binti yangu atakufa na vile vile. Unanipa mimi kutegemea kitu ambacho atachopewa mwanangu mie. Sasa hivyo vitu vikamalizika, hivyo vitu, huyo mumeo akija kifa, je, itakuwaje? Na nishazoea. Mumeo akija kimwacha, je, ni mambo ya kupita hayo.
Mimi nishazoea kupata na kupata tena, usinambie maneno kama hayo. Ainama takunu, popote mtakapokuwa, ikiwa mko kwenye makasri ya maamiri lmuminina au wapi, yudrikumul mautu, yatakufikeni mauti tu. Walau kuntum, hata kama mlikuwa nyinyi fi buruji mushayyada, katika majengo yaliyokuwa madhubuti mno, lakini mauti yanakuja. Malakul mauti atapita hata kama kuna mabodigadi idadi yao na wameshalodi silaha zao, hapepesi yoyote, lakini malakul mauti hawatomuona. Na hata kama wangelimuona ni kwamba angewaonyesha kidole, we kaa upande, unafanya kazi gani sasa hivi? Unamlinda mimi, huwezi kunilinda wewe. Napita na nakwenda kuchukua roho yake, na wewe uko hapo hapo. Hata kama angekuwa anaonekana, lakini ni kwamba hamuoni. Atapita akafanye shughuli yake aliotumwa na Mola wake, na walinzi wa mwili wamekaa makini kabisa, kila mmoja ana wasiwasi likatokezea ikaambua mambo yameharibika upande wangu mimi. Anaogopa mtu kwamba fulani alikuweko, alikuwepo, alikuwepo, ana wasiwasi mtu. Hii ndo jawabu aliyokuwa kijibu Said ibn Musayyib. Hapa ndipo pahala ambapo twaleta darsa yetu hii itukuzie imani zetu ambazo zimetuponyoka. Wengi wetu wazazi tukijiwa na posa kwa ajili ya wenetu, jambo la mwanzo, kwani yeye nani? Ana kazi gani? Ana wadhifa gani? Ana digrii gani? Mbele tunaweka ulimwengu zaidi. Mwenyezi Mungu anayekwa nyuma ya mtume anayekwa nyuma, lakini mtume wa Mungu yeye ndo alotusisitiza, idha atakum, atakapokujieni Waislamu, man tardauna dinahu, yule tu ambaye mmeiridhia dini yake, wa khuluqahu, sio dini peke yake, na tabia zake mmeziridhia, ziko juu ya mstari kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa kauli ya mtume. Kakujieni mtu ambaye mmeridhia hayo, fazawujuhu, huyo muozesheni haraka sana. Wa illa tafalu, na kama mkofanya hivi mkaleta kutaka dunia, mkataka kuleta na kazi gani, mkataka kuleta kabila yake nani, na vile vile upuuzi sasa hivi yuko chama gani? Kwani ye mfuasi chama gani? Ah, haniowi mie huyo, mfukuzeni mwambeni zake chama hicho. Hayo mambo hayo utakuwa unakufuru ndani ya Uislamu, unakataa haki huku ukiwa ndani ya Uislamu na unaswali swala tano huku ukiwa ushakaribisha mwezi wa Ramadhani, na unaweza ukafanya kufuru ndani yake vile vile, yaani ukakataa ya Mtume, ndio kufuru kwenyewe huko. Idha atakum, atakapokujieni, man tardauna dinahu, yule ambaye mmeridhia dini yake, wa khuluqahu, na tabia zake, fazawijuhu, muozesheni huyo. Amri ya mtume hiyo. Na huyo mtume wa Mungu huyo si kama mtu yoyote tu. Wama yantiqu anil hawa, hatamki kwa sababu kapenda kusema. In huwa, hayakuwa yasemayo, illa wahyun, isipokuwa huo ni ufunuo wa siri, yuha, uliofunuliwa kwake kutoka Mola wake. Ina maana ndo Mwenyezi Mungu alivyotaka jamii za waumini ziishi hivyo. Mtu akili yake yote anatizama mwanangu ataishi na nani, na yeye mwenyewe anatizama nitaishi na nani, yupi atakayekuwa mama wa watoto wangu na yupi atakayekuwa baba wa watoto wangu, nyumba itakuwaje hii? Alitakiwa mtu aangalie kwanza mambo hayo kabla ya ipako pahala atakuja kumtafuta kumlaumu asimtambue ni nani, kumbe mchawe yeye mwenyewe. Hakufata mtume, aliona upuzi mtupu, aliweka mbele dunia. Mwangalie Said ibn al-Musayyib, kesha mjumbe kumlilia pale na kumbembeleza na kumtajia wadhifa atakuwa nao na hivi na hivi, na wewe sasa hivi hutotaabika tena kutafuta kuchuma dunia wala kitu gani, utakaa kitako tu.
Binti yako kaolewa nyumba hiyo, mchezo wewe. Saidi Ibn al-Musayyib anamwambia kwa hakika, qul mata'u dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhira ndio bora zaidi. Usiniambie habari dunia, yuko kwengine. Said ibn Musayyib, wala tudhlamuna fatila, na wala hamtudhulumiwa hata jambo dogo. Aina ma takunu, popote mtakapokuwa, usinitajie habari ya mwanangu kuolewa kwa nyumba gani na nyumba gani. Mwenyezi Mungu anasema aina ma takunu, manake watu udanganyika, hadhani mtu anadhani kwa nyumba mauti yako mbali ya yeye, kwa sababu yuko katika pahala pengine. Kaolewa na nani? Kamchagua yule ambaye ana mulku, ana hivi, ana enzi, ana uheshimiwa. Matokeo yake ni kwamba Mwenyezi Mungu ukifungua Qur'ani al-Karim itakujulisha maisha yako yaweje. Utukufu wa Qur'ani hautokuachia mbumbumbu. Qur'ani haitokuachia aje mtu akuzubaishe akupambie dunia na uvutike mara moja. Iko inakuwekea katika mahala pazuri sana. Aina ma takunu, we mja we, angalia vizuri, hivi umevutikwa na nini? Kwa nini? Aina ma takunu, popote utakapokuwa, yudrikumul mautu, yatakufikeni tu mauti. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mmekuwa katika majengo yaliyokuwa makubwa mno, madhubuti mno, ngome. Mshair anasema la tarkananna ila alqusuri alfakhira, wachani kuegemea katika makasri, majumba ya kifahari. Wadhkur idhamaka, kaa ukikumbuka mifupa yako. Hina tumsi nakhira au nakhira, wakati mifupa yako itakapofika jioni imekwisha chakaa, imeoza, imevurugika. Wewe ulikuwa vingine kwa uhai wako, lakini leo jioni yake tu kufika mifupa yako itaharibika. Hina tumsi nakhira wa idha raaita zakharifa dunya, na utakapoona mapambo ya ulimwengu upesi upesi kimbilia. Fakul wa idha raaita zakharifa dunya, utakapoona mapambo ya ulimwengu, fakul, sema upesi, ya Rabbi, e Mola wangu niokoe, nusuru, hamna kitu hapa, nisaidie Mwenyezi Mungu. Innal aisha aishul akhira, hakika ya maisha, maisha kweli kweli ni maisha akhira. Jisaidie moyo wako, mwambie Mwenyezi Mungu nisaidie, innal aisha aishul akhira. Wakati huo uko hatarini, manake watakuelekea pabaya, na dunia ndo dunia, haimwachi mtu, hakuna jabari wa duniani. Mara moja umkunja kunja mtu ikamtupa kama taka gani sijui. Wa dunia idha halat au halat, dunia wakati inapokuwa imepambika mara huchafua pale pale na uheshimiwa wake. Mtu anashtukia anaingia kwenye majengo ambayo aibu tupu, alikuwa hayatambui majengo hayo kabisa alipokuwa misikitini, alipokuwa yeye na ibada zake. Lakini baada ya kupata ulwa, mara moja alionekana yeye na changudoa changudoa, na yeye alikuja akaonekana tena katika madanguro, tangu akilewa kwa siri mpaka hadharani, atia mfukoni. Watoto wanashangaa, mpaka wanaye nyumbani wameshangaa sana, hakumfahamu baba yao kama hivyo. Ni ulwa, ni cheo duniani kwa hakika. Ndo mshairi akasema la tarkananna ila alqusuri alfaqira, musiegemee katika makasri au majumba ya fahari. Wadhkur idhamaka, nakumbuka sana mifupa yako. Hina tumsi nakhira, wakati itakapofikia jioni huku ikiwa imeshaoza inavurugika. Wa idha raaita zakharifa dunya, na wakati utapoyaona mapambo ya ulimwengu, fakul, upesi upesi saidie useme, ya Rabbi, e Mola wangu, innal aisha, si kitu hichi, innal aisha, haka ya maisha kwelikweli, aishul akhira, ni maisha akhira. Bas warafa Saidun rasahu, Baada ya kusema sana yule jumbe, akanyanyua Saidi ibn Musayyib kichwa chake kumtazama sasa. Wanadhara ila Hishamin, akatupia macho makavu kumwangalia Hisham sasa, mjumbe aliyotumwa kwake. Waqala lahu, akaambia ushamaliza sasa, nasema mimi nakwambiaje bwana. Yule mjumbe alidhania kwa mujibu wa sifa aliyomwagia pale, kisha vurugika, kisha mmaliza. Ni kwamba sasa anakuja na maneno mengine mbali aya za Qur'ani zile, pengine sasa hivi huyu nishamgeuza akili yake. Kainama kafikiri, halafu akamwambia sasa nasema mimi. Akamwambia nakusikiliza, sema zamu yako sasa. Akamwambia balligh Abdul Malik, nenda kamfikishie aliyekutuma Abdul Malik ibn Marwan, mwambieje annani arfudu, kwamba mimi nakataa, nakataa hadha zawaji, ndoa hii, na sio nakataa tu, nakataa rafdhan qati'an, kukataa kwa moja kwa moja, sendi kulia wala kushoto, hansemezi kwa pesa wala kitu gani, na kama kuna mauaji mwachani uwe sitoi mwanangu mie, sitoi mwanangu. Watu wengine hao wako kwingine kabisa, nyoyo zimeelekea pengine kabisa. Inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu anawaja watambuzi. Talaqu dunya wa khafu lfitana, wameiwachilia mbali dunia wakogopa mtihani wake dunia. Nadharu fiha, waliangalia kwa makini duniani, wakatizama wakapembua. Falamma alimu, walipojua tu kumbe dunia ala annaha, kwamba dunia hiyo laisat lihayin sakana, haikuwa ni makazi ya kudumu kwa aliye hai, basi moja kwa moja ittakhadhuha lujjatan, walifanya dunia kama ni mawimbi ya bahari. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, na wakafanya vitendo vyema ndo jahazi za kuvuka katika maji yale. Dunia waliifanya kama ni mawimbi ya maji tu, na vitendo vyema ndo jahazi zao, spidi boti zao ni vitendo vyao vyema. Waliweza kuyakata maji yale kwa spidi kubwa mno. Waja Mwenyezi Mungu hao, ibadan futana. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe katika waja wake Mwenyezi Mungu watambuzi wa mambo, wenye kutambua akhira, wenye kutambua dunia, wenye kutambua yenye faida na sisi na yenye kutambua yenye hasara na sisi. Bas akamwambia baligh Abdul Malik, nenda kamfikishia Abdul Malik, annani arfud, ya kwamba mimi, mwambie Saidi bin Musayyib amekataa posa zako kumposea mwanao kwa binti yake. Arfudh hadha zawaji, mimi nimekataa, nakataa ndoa hii, tena nakataa rafdan qati'an, ukataaji wa moja kwa moja, katii, yani sisemezeki tena vingine. Kauli yangu ya mkato, sina kauli nyingine hapo. Asijakaleka akaleta kukurejesha, nenda tena kaseme naye, mwambie kwamba nakataa ndoa hii rafdan qati'an, yani ukataaji moja kwa moja. Hapa mjumbe kashtuka, atakwenda kumjibu nini kiongozi wake? Pengine ataonekana kama kwamba amezembea kazi iliyotumwa, hakuifanya ipasavyo, na ndio maana akafeli. Au pengine si hasha kutuhumiwa ya kwamba anamtaka yeye binti yake. Sasa kule kafelisha mambo yasema vizuri, kumbe kishamuona mtu wenyewe, kumbe kumbe moto anfahamie huyu, au anamfahamu mwanangu au nani wangu, kijukuu changu, anaachilia mbali alikotumwa, anakwenda vingine. Sasa hutokezea mambo hayo duniani, mshenga kaharibika roho, kona ala, kumbe binti yenyewe ni kama hivi, hapa simposei yeye, hapa ima anaingia mwenyewe au anaingia kwa mwanawe. Sasa anaogopa atakwenda kujibu nini sasa. Ikabidi sasa aunde miundo mbinu ya kumzidi mawazo Saidi ibn Musayyib kwa kumtisha. Akamwambia, Kwa hakika tatahamalu awaqiba rafdhi. Said, umejiamini, utabeba mwisho mbaya wakati kwako huko. Anayekuletea posa unajua nani wewe? Ni sawasawa ni kwamba president amemtuma mtu kaniposee pahala, anakataa mtu, ukataaji wa mkato, anasema hivyo. Unafikiri wewe tadhlil atakayokuwa nayo yule president namna gani? Nafikiri wewe? Anamwambia sasa, kataa kwako, tatahamalu, utabeba awaqiba rafdhi, mwisho mbaya utakukuta kwa kataa kwako huko. Usoma Sara anakuposea, unajua nani? Abdul Malik ibn Marwan. Wamjibu hivyo wewe? Hapa wachezea hatari wewe. Naambie maneno mengine yatakayofaa kumjibu, wachilia mbali maneno hayo, utabeba wewe. Saidi ibn Musayyib qala lahu Saidu, akamjibu atahammalu dhalika, mtabeba mwisho mbaya huo, na isitoshe na ntabeba wa akthara min dhalika, na zaidi ya hivyo. Naambie kuna kitu gani baada ya mauti? Kuna kitu gani kwani zaidi? Na nitakufa mara ngapi kwani? Atakaponiua mwenye kuniua ataniua mara ngapi? Mara ya kwanza akishatoa roho ni kwamba nitaona tabu mimi, nafsi yangu moja tu, pengine kama kwa 100 kiasi hivi, na rejea rejea, ya kwanza hiyo, ya pili hiyo, 30 hiyo, ninge kidogo una raha raha, lakini moja tu naweza kuliko hapo. Kamjibu hivyo, nenda. Yule mjumbe kaemewa, anajibu Saidi Musayyib anamwambia kama hukufahamu, labda nikuongezee maneno zaidi, ni kwamba la uzawiju ibnati fi dari lhukman, sitozesha binti yangu katika majumba ya mahakimu. Sasa nakuongezea nyingine hilo, sipeleki pale mimi, nitamtosa binti yangu jahannamuni, simpeleki kwa mume, nampeleka katika jahannam, simpeleki pale. La uzawiju ibnati, sitozesha mimi binti yangu fi dari lhukam, katika majumba ya mahakimu kama hao. Kwa nini? Na nitakupa sababu yangu, mweleze hivi hivi Abdul Malik, kama una tape record nichukue maneno yangu neno baada ya neno, mwambie nimesema hivi. Kwa nini? Khashyatan, naogopa an ati maaha, nisije nikafika mimi pamoja na binti yangu yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, mutasalsilaini, tumefungwa wawili sisi, mimi na mwanangu, bisalasil min hadidin, kwa minyororo ya chuma, ila nari jahannam, kuelekea wapi? Motoni. Mimi na mwanangu hao tumefungwa pingu moja kwa minyororo ya chuma mpaka motoni. Hivi ndivyo mzee, kama hujaangalia vizuri, unaweza kuja kujikuta siku ya Kiyama umefungwa na mwanao katika minyororo ya chuma, kwa sababu umemtia katika jahannam. Umeangalia dunia tu. Mwingine yuko tayari mpaka asiye kwa Muislamu kumwoa binti yake. Oh, makubwa mno, yamezidi mno. Woga umemshika, tamaa imemshika, mpaka asiye kwa Muislamu anakuja kumtaka binti yake na muoa. Na Qur'ani iko wazi wazi, Qur'ani iko wazi wazi ya kwamba asiozeshwe isipokuwa Muislamu tu basi. Mwanamke wa Kiislamu haiwezekani kabisa kufunga ndoa yake isipokuwa na Muislamu mwenziwe. Tena kama watu watavutika na mambo aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu anasema wala abdun mu'minun, wallahi mtumwa alikuwa mu'min, khairun min mushrikin, ni bora zaidi kwa mshirikina kuliko mshirikina, walau ajabakum, hata kama mshirikina amekuvutieni kimapesa, kiufalme, kiuhensamu wake alionao, kimwendo anaokwenda, na hata kama yeye ni skora mkubwa sana duniani, ni kwamba hakosi goli, basi kwa hakika hata kama kuvutieni hivyo hana maana. Lako wewe liangalie dini yake na tabia yake. Utakuja juta baada ya miezi miwili tu, miezi miwili tu.
Utakamta kichwa, do, nimemtosa mwanangu kumbe. Nimemtosa mwanangu kumbe. Siku anokuja kwako anakuja na kovu na jicho moja lina plasta lishazibwa halioni, kishapigwa na mwe hamuoni nyumbani kwake. Kama anakuja usiku wa manane na siku nyingine siku mbili tatu hajamuona vile vile. Almuradi unakuja kama mkono kichwa, baadaye majuto na kwa mjukuu. Jawabu ya Said ibn Musayyib, tabii huyu, anamwambia sikiliza, la uzawiju ibnati, mimi sitoozesha binti yangu fi dari lhukam, nikampeleka binti yangu katika nyumba za watu ambao ni mahakimu watawala, sipeleki mimi. Kwa nini? Khashiyata, kwa kuogopea, an ati maaha, kutokezea mimi nikafika pamoja na mwanangu yauma alqiyama, siku ya kiyama, mutasalsilaini, tumefungwa wawili sisi, bisalasila, kwa minyororo, min hadidin, ya chuma, ila nari jahannama, kuelekea katika moto wa jahannam. Naogopea hivyo. Kamjibu Abdul Malik hivyo, mwanangu mehaui mtu kama huyo bwana. Waraddada Hishamu al-ighraa, mjumbe akaona bado anshinde mie, akamrejeshea tena ghururi za kidunia, akaanza upya. Lakini wewe umefikiri vizuri, lakini maisha yako sasa hivi tabu yake ishamalizika hivyo, lakini ushapima, ushafikiri utahamia wapi wewe? Kibanda hichi cha mgongo hichi, basi ndugu yangu we unaelewi mimi, hebu nifahamu vizuri. Mimi kuna kutoka Dimashki bwana, naijua kasri imekuwaje, anakaa katika nyumba gani, swimming pool iko ndani yake, na hivi na hivi na hivi na hivi. Maisha haya utakuja kuona kwamba hayakufai tena haya. Na kama atakayefufuliwa ghafla hivi akionyeshwa kasri kama hizo, atasema kwamba kishaingia aljanna, pepo ndo hii, pepo ndo hii. Atakata tu moja kwa moja, hii ndo pepo. Ni kwamba makasri kwa sana hayo, lakini Qur'ani inazungumza maneno kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim. Mangapi mangapi wameyawacha watu, mabustani na machemchem na majumba mazuri mazuri, mangapi wameyawacha watu, na wamekwenda pahala pabaya sana, na dunia wakarithi watu wengine kabisa. Bas waraddada Hishamun, akamrejeshea Hisham al-ighraa, yani ghurur za kilimwengu. Wakallaba al-ighraa, akamgeuzia bali ya ghururi ila waidi, kwenye makamio ya matisho. Sasa akamwambia utakufa, utanyongwa. Wewe unajiamini kiasi gani wewe? Yari yako mimi nikipeleka jabu hizi sema ya kwamba nisifikishe mimi sisemi kama haya. Maneno gani haya? Wewe unaniambia mimi nikamwambia Amiri Mu'minin kama hivi, sisemi kama hivi mimi. Fikiri uzuri bwana wewe. Akageuza madanganyifu ya dunia akampeleke kwenye waidi, ni makamio sasa. Watahdidin, na vitisho vikubwa mno. Na mwisho akamwekea ibadin, kwamba utasahauliwa duniani, utatiwa makorokoroni mpaka maisha yako malizike huko huko ndani. Bas mwisho akamwambia wa darbin wa jaldin, mpigo lenyewe, kuna wapigaji wao, wapigaji wenyewe sifa zao namna kadhaa kadhaa, viboko wenyewe kuliko mikia ya taa na hivi na hivi, kamtisha sana mwisho baadaye. Walakinna Saidan, lakini Said ibn Musayyib kwa mwanawe alomlea mwenyewe, kamlea kitauhidi, kampatia tabu binti yake. Qala lahu, mwisho akamwambia wallahi, na kuwapia kwa Mwenyezi Mungu, la akhsha, kwa vitisho lomtisha simogope yote. Jawabu hii ikaitoa vile vile, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, alwahid ad-dayani, aliye mmoja ambaye peke yake ndiye mlipaji wa matendo ya viumbe vyake. Huyu unanitishia mimi analipa nini huyu? Hana moto huyu, hana misumeno, hana zakumi huyu, hana chochote huyu, yeye mwenyewe taabani. Kamwambia hivyo, wallahi mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, la akhsha, siogopi mwingine illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu alwahid ad-dayani, aliye mmoja ambaye ni mlipaji wa amal za viumbe vyake. Wajalasa Hishamun, sasa amekakitako kaserenda Hisham mjumbe, Amama al-imlaqi, amekaa kitako sasa, mikono katupa nyuma, mbele ya mtu ambaye imani yake al-imlaq, si ndo kuchezea chezea, kesha serenda sasa. Al-kabir si mwingine isipokuwa Said, wa kaannahu, akajiona kama kwamba yeye mjumbe, dhubabatan, kama nzi, kadhalika mdogo nzi huyo, tuhawilu, anajaribu, an tahajuba, ajifiche, bijanahaiha, kwa bawa zake mbili alizonazo nzi yule, ati mbawa za nzi mbili azitumie kujifichia. Ajifichie nini? Dhaua shamsi, mwangaza wa jua usimpate. Jitahidi nzi kukunjua mbawa, kuchumba maki jua lisimpate. Jua hilo nzi nani? Nobe simpate jua, subutu. Sasa kajiona yule mjumbe Hisham kama kwamba yeye ni nzi ambaye kakunjua mbawa zake ili kujikinga na jua simpate, au nurul qamari, au anajikinga na mwangaza wa mwezi. Vyombo hivi vimewekwa duniani kwa viumbe vyote. Haya, jitahidi kujilinda kwamba we humo, mimi katika ardhi yangu hilo nayo mwezi uko mbali na mimi, kwa hivyo huko siko huko, labda nione kwa macho yangu ule pale, lakini kwa hapa niliko hakunusu mimi. Bana, vyombo hivi vimewekwa kwa duniani, dunia nzima. Kimoja kinakwenda kwa time za jua, na utaona vipindi vya swala vimetofautiana. Huyu wa kule wakati wake ni huu, na huyu wa kule wakati, kwa sababu linapanda na kushuka. Lakini chombo chengine kimewekewa monthly, ni kwa mwezi. Hicho dunia nzima hicho. Huwezi kujifanya kama nzi kwamba wewe hapa ulipo nuru ya mwezi haikupati wala haikukuhusu kitu, labda hii ya watu wengine, mmenangojea zamu yangu itapofika. Hamna kitu kama hicho. Akajiona Hisham kaannahu dhubabatan, kama kwamba ni nzi, tuhawilu, anaijaribu, antahajuba, kujiziba, akajizingia, bijanahaihi, bijanahaiha, kwa mbao zake mbili, dhaua shamsi, ima usimfike mwangaza wa jua, au nura alqamari, au nuru ya mwezi. Kwa hivyo moja kwa moja, kwa maana hiyo, wanqadhatil jalsatu, kikao chao kikamalizika, kimefungwa bila mafanikio. Anarudi mjumbe kupeleka jawabu kwamba amekataa posa. Amekataa posa za nani? Mtu mkubwa sana. Kamrejesha na mwisho kamwambia, sasa binti yangu mimi haoi mtu aliokuwa katika nyadhifa, simpeleke mwanangu mimi, naogopa tusije tukaingia kwenye pingu pamoja mimi na mwanangu siku ya Kiyama, katika minyororo ya chuma mimi na mwanangu pamoja. Kwa sababu gani? Nitakuwa sikuchunga haki yangu, lazima nimuonee tabu damu yangu mie hii, nimemlea huyu, nikampeleka kwenye Qur'ani huyu, nikamsomesha adabu huyu, nikamsomesha kila kitu, halafu baadaye leo dakika ya mwisho nije nibabaike mimi ya kwamba nani huyo na hivi na hivi, kazi yake nini na wadhifa gani? Wadhifa unakuja na kuondoka. Nachagua kitu ambacho kila siku kitakuwa kinaarika mkoko kama ni maua, kila siku inakuwa kipya tu. Nachagua dini bwana, kila siku mpya tu, imani inaongezeka tu, na kila siku kwa hakika utaona mambo makubwa mapya zaidi, na kupendelea maisha ya ndoa yako, ikiwa ni wewe mwenyewe au mwanao. Unaona, nimempatia chuma mtoto, sina wasiwasi, kastarehe pale ibada na hivi na hivi. Huitambui kesi hata siku moja kukujia kwa mwanao hivi na hivi, hamna kesi kama hiyo. Ni kwamba watu wanaishi kistaarabu, wanaishi kwa tabia za Qur'an al-Karim. Wanqadhatil jalsa, kikamalizika kikao kile pale. Watawajjaha, akaelekea alalimu, sasa yule mjuzi Said bin Musayyib, kamaliza kikao, shamaliza mjumbe, kamaliza zako bwana, sina jingine kukulipa mimi, sina jingine la kukujibu isipokuwa nende kamjibu hivyo. Akaondoka mwanachuoni alarifu billahi, mwenye kumtambua Mwenyezi Mungu vizuri sana, Saidun ila baiti, anakwenda nyumbani kwake. Sasa fika nyumbani, fawajada ibnatahu, akamkuta binti yake huyo ambaye zimekuja posa kuposwa yeye. Allati, binti yake, tusamma, akiitwa jina Arabab, akiitwa Rabab. Wajadaha, akamkuta binti yake jalisatan, amekaa kitako kidogo hivi kama kachoka choka. Waqala laha, akamuuliza madha kunti tafaalina, mwanangu ulikuwa unafanya nini, kwani kazi gani, mbona hivyo? Ya ibnati, mwanangu, madha kunti tafaalina, ulikuwa na kazi gani punde hivi kwani? Qalat lahu, binti akamjibu baba yake akamwambia, kuntu aqra'u alquran alkarima, nilikuwa nasoma Quran tukufu. Ala, ndo machoka hivyo. Qala laha, baba mtu akamwambia mwanawe, fahal fahimti ma qara'ati, je, binti yangu umekifahamu lakini ulichokisoma au kasuku tu? Qalat lahu, binti akamjibu baba yake akamwambia, ya abatahu, e baba yangu, hivi nimekaa hapa na kusubiri wewe, ni kwamba mpaka nasinzia machofu haya si kwa Qur'ani hivyo, ni kwamba nakusubiri uje. Laqad waqaftu, na nakusubiri kwa sababu nimekwama, nimesita, amama ayatin wahida, kwenye kisomo changu nimekwama kwenye aya moja. Uriduka, na kutaka baba yangu mwanachuoni, na naamini kwamba utanipa jawabu muwafaka. Uriduka an tuallimani, na kutaka baba unifundishe, nimekwama kwenye aya moja. Baba mtu akona mama kubwa sana, kitabu chote aya moja imekushinda. Ma hiya, aya gani mwanangu hiyo? Wewe umefahamu Qur'ani yote nzima isipokuwa aya moja tu. Mwanawe anatoka liko pinzani kule uposa zake, anakuja hapa, si kama atamkuta ana piano mbele yake, kuna piano pam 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 pam, hapana, hana piano wala hana kaseti ambayo yarusha roho kamkuta ukumbini kwake pale ana enjoy nayo, wala hana kibinankoe. Kuna wanawake pale na wanaume kita viuno, yuko pale tazama, hana kitu kama hicho kabisa. Amemkuta kachoka, anamsubiria baba mtu. Kuna aya inamtaabisha, aya moja tu, kila akenda akirudia asema, ah, hichi kitu gani hichi? Pahala pote anajiona sawa sawa kabisa, kafahamu vizuri, lakini aya moja inamtaabisha. Ngoja babangu, ngoja sasa hivi babangu atakuja sasa hivi. Kumbe babake alikuwa na mapambano kule na mjumbe wa Abdul Malik ibn Marwana, wanapambana kule na kuhusu posa lake yeye mtoto mwanamke. Yeye kawa anamsubiri, anamsubiri, hata alipokuja akachoka mtoto wa kike. Ulikuwa na kazi gani? Nilikuwa nikisoma Qur'ani. Ala, lakini ulichokisoma umekifahamu? Akasema naam, lakini nimekwama kwenye aya moja. Aya moja. Watoto wetu majumbani, wazazi wakirejea wanakuta watoto wamekuja na boyfriend wao, yuko wazi wazi hivi, anamtambulisha kwa wazazi wake, basi huyu rafiki yangu huyu na hivi na hivi na hivi. Hakuna hishma, hakuna stara, hakuna chochote kile. Nyumba hizi, funga yako ya Ramadhani ulionayo ndugu Muislamu, ikulee ikufikishe pale. Hawa watu walifanikiwa mpaka Mtume wa Mungu anasema khairul quruni, katika bora ya karne, ma ana alaihi wa ashabi, ni katika karne ambazo mimi nimeishi karne hizo na sahaba wangu. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Kina sisi hatukuingia pale maskini, lakini tuna fungu letu na sisi vile vile. Vigezo vipo hivi hapa tunavyo, vitabu vipo, ni kufungua tukasomeshana tu, ni kufungua tukapelekana tu. Kitu gani mwanzo tufahamu, hebu tukunjulie kidogo, ndo kama hivi. Na wakati mzuri wa kupelekana hapa ni kipindi hichi sasa hivi, nyoyo zinakuwa zimemwelekea Mwenyezi Mungu zaidi kipindi hichi. Basi ni kwamba binti sasa kampa babake homework. Kuna aya ya Qur'ani ambayo kidogo imemkwamisha, atakujua aya gani hiyo.
Innama wajadaha, baba mtu kafurahi mno, kamkuta mwanawe tajlisu amama jalis, amekaa na rafiki mzungumzaji, lakini sio boyfriend, sio jirani, sio hivi na hivi, hapana. Amekaa na mzungumzaji ambaye la yamallu hadithuhu, hazichoshi hadithi zake, masimulizi yake hayamchoshi mtu. Akafika pahala hataki tena siku ya pili yake kutaka kujua maana yake ikoje. Kila siku Qur'ani utaona inakupa maana mpya, laha maanin kama ujil bahari, ina maana kama mawimbi ya bahari, kila siku mpya mpya tu, hayachoshi mazungumzo yake. Huyo ndo alomkuta baba mtu, anamkuta mwanawe anazungumza naye. Ulikuwa na kazi gani? Ah, nilikuwa soma Qur'ani. Ala, umefahamu? Nifahamu, lakini aya moja imenikwamisha. Baba mtu hapo atakuwaje hapo sasa? Amama kitabillah, rafiki wenyewe aliyekuwa mazungumzo yake hayachoshi na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Khairu jalisin, katika bora ya mkazi uliokaa naye ni kitabu cha Mungu unazungumza nacho. Idha aradta an tukallima Allah, ukitaka wewe mja kumsemesha Mwenyezi Mungu, fadkhul fi salati, ingia kwenye swala, utamsemesha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa idha aradta an yukallimaka Allahu, na kama utataka Mwenyezi Mungu akusemeshe wewe, faqra alqur'ana, soma Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema na wewe sasa, na maneno yake hayachoshi. Hutofika pahala ikawa umechoka taabani, hutaki tena, umeudhika, hutaki tena maana nyingine mpya. Kila siku itakupa ragba, utaki kujua zaidi. Na Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, kama mtamcha Mwenyezi Mungu kwenye maneno yake atakupeni utambuzi wa kuitambua. Ina maana kuna baadhi ya mambo hatuyatambui. Mtoto mwanamke amekwama sasa huyu, pengine kuna kitu cha ucha Mungu kidogo akikifanya atapata kujua, lakini anaye baba wa kumtegemea mwanachuoni angalau. Je, binti zetu kama watakwama kwenye Qur'ani, sisi wanategemea vile vile? Tunao uwezo kidogo angalau matayasara kumwambia hapo bwana ilivyo, sababu nuzuli yake ilikuwa hivi hivi hivi, na hapo Mwenyezi Mungu hapo anakusudia hivi na hivi na hivi na hivi. Amekwama kwenye aya ya Qur'ani Karim, anaambia babake, nataka aya hii na kusubiri, nimekaa kitako hapa uje unipe maana yake. Nikasema leo silali, basi aya moja hii tu mpaka nijue maana yake nini aya hii. Amama kitabillah, amemkuta mbele ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kitabu hichi khairu jalisin, ni mbora kukaa naye mzungumzaji. Inna khaira alhadithi kitabullahi wa inna khaira alkalami kalamullah, haka bora ya mazungumzo ni maneno ya Mwenyezi Mungu bwana, bora zaidi kuliko yote duniani. Bas innana indama nuaridhu hadhihi annamadhij, na kasisi hivi sasa wakati tunahudhurisha mifano hii mbele ya watu, kuanzia wasikilizaji wa hapa waliopo na wengine watakaopata baadaye, tunachokikusudia hapa kwa hakika, nuridu an nunabbiha al-umma, twataka kuunabihisha umma, kuuzindua umma uamke katika usingizi mzito. Al-umma, umma wenyewe si umma tu, al-islamia wa Kiislamu. Anna al-aduwa, ya kwamba uzindukane hivi, ya kwamba adui wa Kiislamu ma tamia, hajapatapo adui wa Kiislamu kuweka tamaa. Adui huyo pengine ni Ibilisi, shaitan rajim, hajapatapo pahala kuweka tamaa kwamba atashinda, kwamba atapata pointi achukue, hajapata kuweka tamaa. Anna al-aduwa, umma uzindukane ya kwamba adui ma tamia fiha, hajapatapo kuweka tamaa katika umma wa Kiislamu, ila isipokuwa ameweka tamaa indama tarakat kitab Allahi, umma ulipokiacha kitabu cha Mungu pembeni. Hapo akaona basi umekwisha mambo yenyewe. Qur'ani ndo kazi yake hiyo, kazi yake maiti tu Qur'ani, kazi yake hiyo tu, basi wamekwisha hapo. Lakini ilikuwa kama wameichukua dustur, ndo katiba hasa Ya mwongozo. Adui hana nafasi kwa hakika, anangojea pala pengine. In anna la aduwa, hakika ya adui yetu ikiwa kijini au kibinadamu, ma tamia fiha, hajapatapo kuweka tamaa katika umma wetu huu, ila isipokuwa tamaa yake indama tarakat lummatu kitab Allah, wakati ulipoacha umma huo kitabu cha Mwenyezi Mungu umekwisha. Hajaratil buyutu, majumba yetu Waislamu yamekihama, min kitabillah, kitabu cha Mwenyezi Mungu amekihama. Hata mtu akitaka kuposewa mwanawe, kitabu cha Mungu hakina nafasi. Kuna vitu vingine pale kwa hakika. Kuna ufungaji wa magoli, ananunuliwa kwa kilabu hii na hii, kwa hivyo binti yangu atapata skora. Huko ndiko tuliko. Na wakati mwingine upuuzi wa ulimwengu, yuko chama gani, yuko chama gani cha kisiasa. Qur'ani mtu ana haja nayo hivyo, hataki kujua binti yangu nikimpeleka hapa nimemtosa au nimempeleka chuoni, haangalii kabisa. Basi adui yetu ikiwa kijini au kibinadamu hajapatapo kuweka tamaa kwamba umma atauweza kupoteza, isipokuwa umma ulipokiacha kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi hapo kaona kwamba iko tamaa ya umma nitauweza, iko tamaa. Kumbuka adui yako anamwambia Mola wake aliyomuumba ya kwamba fabima aghwaitani, Mola wangu kwa kuwa mimi umeshanihukumia mpotevu, la aqudanna lahum, nitawakalia kidete viumbe hawa ambao unaona wewe bora zaidi kuliko mimi, hata kunipa amri ya kuporomoka mimi kipaji changu nikike chini kusujudu, basi mimi fabima aghwaitani, kwa kuwa umenihukumu mimi kupotea, la aqudanna lahum, nitawakalia watu hawa sirataka almustaqim, katika njia yako ipi? Lakini aliwaji la almustaqim. Zama alipokuwa intelligence ibilisi huyu atakaa kwenye njia iliyonyooka, ndo haja yake kuitia dosari, kuiharibu. Kule katika mabaa na madanguro hana haja nako, wale tayari wanachama wake wale wanini wale, anamtaka yule khamsa salawati, anamtaka kwenye tarawehe mtu ampoteze pale, anamtaka mtu kwenye Qur'ani amwangamize pale, sio yule ambaye yuko tayari keshachukuliwa na yeye, hana haja naye yule kabisa. La aqudanna lahum, nitawakalia waja wako hawa sirataka, katika njia yako ipi? Almustaqima, ambayo imenyooka ya kuja moja kwa moja kwako wewe kupata zako, nitaizingia mimi. Thumma, kisha mimi baada ya kukaa hivyo, la atiyannahum, nitawaendea min baini aidihim, kuanzia mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao vile vile, wa an aimanihim, na nitawaendea kuliani kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao pia nitakwenda, nitakaa mbele, nyuma, kulia, kushoto. Kwa hali kama hii, wewe Mwenyezi Mungu, wala tajidu, hutompata yoyote, wala tajidu aktharahum shakirina, hutowapata wengi wao watakao kushukuru wewe. Wengi nitachukua mimi, tuonyeshane makarama mimi na wewe. Sasa nani huyo anamjadili Mwenyezi Mungu? Hana adabu. Lakini mbona kaacha pembe mbili? Kwani pembe ni nne tu, nyuma, mbele na kulia na kushoto. Juu mbona hakwenda, chini mbona hakwenda? Kaacha pembe mbili, alijua kwamba kule kuna moto, hakwendeki. Alifahamu Ibilisi ya kwamba juu kwa teremka wahi, na kiumbe kama atapokea wahi kwa Mola wake akafahamu wahi ni kitu gani, hawezekani kisha hawezekani. Na chini, chini ni pale ambapo aqra'u ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajidun. Mtume anasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtume anasema aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi, katika nafasi alokurubia sana mja kwa Mola wake, wa huwa sajidun, pale ambapo akasujudu. Fakthir min adduai, basi fanya wingi sana mja kuomba dua. Ukifika hapa chini hapa, mwambie Mwenyezi Mungu, japo baba yako na mama yako muombee, Rabbi Ighfirli waliwalidayya kadha kadha warhamhuma kama rabbayani saghira, japokuwa wao kumbuke pale, kwa sababu dua ambayo itaombwa katika sijida, Mtume anasema fakaminun an yustajaba lakum, thibitisheni kwa uhakika ya kwamba patajibiwa maombi yenu ikiombwa hapa chini. Hapa kapaogopa Ibilisi, hapa hakuja hapa, atakaa kuliani kwao na kushotoni na mbele na nyuma, lakini juu na chini akwenda. Alifahamu kwamba Mwenyezi Mungu hakuna ambaye anamkiuka yeye, hakuna kilichokuwa juu zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Yeye Al-Aliyu, aliye juu ya kila kitu, na halafu chini hapa ameweka Mwenyezi Mungu nafasi tukufu ambayo kiasi ambacho mja wake akifika pale, Mtume anasema aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajidun akthir min ad-du'ai fa huwa sajidun. Hapa shaitani akiona mja amesoma Qur'ani, ndani yake kuna aya tilawa, na akaporomoka akasujudu kwa kufata maelekezo aya ile, basi shetani hulia, ya waili, ole wangu mimi, da, hapa nitafanikiwa hapa mimi hapa. Umira ibnu adama bisujudi, ameamrishwa mwanadamu kusujudi, fasajada, na akasujudu, falahu aljanna, ana pepo guarantee, si mwezi. Wa umirtu bisujudi, na mimi nikaamrishwa ni sujudi, faabaitu, nikakataa, falia nar, mimi nina moto wa Mungu. Hakuna hivyo la hivi. Hapo ndipo anaposikitika, anaposikitishwa, anakata tamaa. Unapoporomoka kwenda katika sijida, hebu tulia kidogo basi mja, tulia kidogo, usiguse ukaondoka ukadonoa ukanusa busati. Tulia kidogo angalau, mwambie Mwenyezi Mungu mawili matatu, muadhimishe, msabihi Mwenyezi Mungu, mtamkie maneno makubwa mno yanayomfurahisha, yanayomridhisha. Mwambie Mwenyezi Mungu subhana dhul jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azama. Mwambie Mwenyezi Mungu hivyo, subhana rabbiyal a'la, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Mwambie Mwenyezi Mungu maneno hayo, usiguse ukaondoa njiani bwana, tulia tuli kidogo. Lakini wapi, majumba yameharibika kwa hakika. Hajaratil buyutu, yamehama majumba, min kitabillahi, kukihama kitabu cha Mwenyezi Mungu. Matokeo yake waashasha ashaitanu, akajenga nyumba mbovu mbaya katika nyumba ile, wa faraha, na akataga mle shetani. Sio nyumba tu, kataga mle mle. Majumbani mwa Waislamu mna filamu za video chungu nzima, mbovu mbaya, na nyingi ni mbaya. Hakuna mtu ambaye anataka maslaha kidini kabisa kabisa. Katika majumba ya Waislamu mmejaa vikorokocho chungu nzima, muziki, majimbo, mafudhalati chungu nzima. Hakuna moyo wa Muislamu uliotulizana. Fil buyuti, kwa hakika, walaisa fil buyuti, hakuna katika majumba man yatmainu qalbuhu bidhikrillah, kiumbe ambaye umetulizana moyo wake kumcha Mwenyezi, kumka Mwenyezi Mungu. Tabu sana. Mtoto wa Said bin Musayyib amekuwa na kitabu cha Mungu na amekereketwa na aya moja. Aya gani hiyo ambayo inamsumbua? Ataduruna madhil aya? Je, mwajua aya gani hiyo? Pengine na mimi na wewe vile vile hatujaiona undani wake pengine. Aya iliyomsumbua mtoto huyu ni aya nambari 201 katika sura Al-Baqara. 201. Aya isemayo Rabbana atina fid dunya hasana. Yani wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Hapa pamemshangaza hapa. Kwa sababu gani kashangaa? Ya kwamba anavyojua yeye ya kwamba uzuri wa akhira anaujua ni pepo, lakini uzuri wa dunia kitu gani? Anangoja babake aje. Je, sisi hapa uzuri wa duniani tuujua? Kazi iko hapo sasa. Basi uzuri wa duniani inshallah tutakuja kuangalia Katika darasa ijayo kuna uzuri duniani ama uzuri wa akhira. Mtoto anamwambia babake, baba, katika aya hii rabbana atina fi dunia hasana, mimi nasoma naomba hivyo dua zangu, lakini kusema kwamba tupe katika dunia hii mazuri na akhira kuna mazuri, wakina adhaban nari, mimi nishaelewa kwamba uzuri akhira ni pepo na kukingwa na moto, lakini duniani sijaelewa bado. Dunia kuna kitu kizuri hapa? Mtoto nyumba kubwa huyo, baba yake Said bin Musaib anakataa posa zake kumpeleka katika uongozi, anakataa. Na mtoto naye vivyo hivyo ndivyo alivyokuwa katika nyumba hiyo, hata kujua uzuri duniani. Sasa je, uzuri wa dunia ni kitu gani? Tusubiri kidogo, inshallah Ijumaa ijayo mtakuwa tena na darasa yenu hapa akipenda Mwenyezi Mungu. Lakini kesho akipenda Mwenyezi Mungu, panapo hai na majaliwa na taufiki yake Mwenyezi Mungu, darasa Jumamosi kesho itakuwa raha leo, na Jumapili vile vile. Jumamosi na Jumapili itakuwa raha leo inshallah taala. Jumatatu tutaelekea pako pala panaitwa Mpendae katika msikiti wa Meritajo. Jumanne na Jumatano nitakuwa Kikwajuni inshallah. Alhamisi nitakuwa Betrasi, Ijumaa nitakuja tena hapa biidhnillah karim. Kwa hivyo huna madrasatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hichi ni katika chuo maalum darasa kaifundisha na kaiasisi Mtume Mwenyezi Mungu. Yakulu fiha alhabibu almustafa, anasema kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa katika darasa hiyo, kila mara akisema albirru, jamani wema, la yabla, hauozi, wadhambu, lakini dhambi vile vile la yunsa, haisahauliwi, wadayanu, na Mwenyezi Mungu mlipaji, la yamutu, hafi milele, hafi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo i'mal ma shi'ta, fanya kama ulivyopenda mwenyewe, kama tadinu, kaa ukijua kama utavyotenda, tudanu, utalipwa. Wa bilkaili alladhi takilu tuktalu, na kwa kipimo kile kile ulichopima ndo utachopima wewe vile vile. Wayakulu aidan, na pia Mtume akasema vile vile, kullu bni adama khata'un, wote wanadamu wana tabia moja kukosea. Wa khairul khataina, na wazuri ya wakoseaji, atawabuna, ni wale ambao wanatubia haraka haraka. Siku zetu za kutubia sasa, na turudi kwa Mwenyezi Mungu sasa. Tumefanya mambo chungu nzima mpaka jamii zetu hatujui tunampa nani wala tunakaa na nani. Hatujiulizi mama watoto wangu atakuwa ni mtu namna gani, wala mwanamke hajiulizi baba yao watoto wangu ni mtu aina gani, anaingia keshalewa chopi, anaingia vipi, ni baba gani huyo atakayefaa kuwa katika nyumba yangu mimi. Inshallah. Nakumbuka katika matoka mchana tulikuwa na madrasa yetu hapa mtaani tukiichangia changia kwa ajili ya kuweka madrasa kwa ajili ya wanawake. Jambo kubwa sana hilo. Ni kwamba tulipumzika kidogo, lakini sasa tunaanza na upya vile vidasa zimeanza.